Mimi ninajua imani walionayo wanachama, naijua. Mmeongea sio Dar es Salaam, Tanzania nzima. Hata mimi nikashanga hivi sasa hawa watu wote wanasema niwe nini, nitawalipa nini sasa? Imani kubwa sana. Kwa kawaida ukitangazwa unatukanwa sana, lakini safari hii wamenisamehe, hawakunitukana kabisa. Kabisa kabisa, hawakunitukana. Sielewi sababu, lakini hawakunitukana kabisa. Mamuri hawakunitukana kabisa. Kwa hiyo ninawashukuru kwa sababu kuna msemo unasema sauti ya watu ni sauti ya nani? Ya Mungu. Ndio. Kwa hiyo mlipoongea kupitia mitandao, mlipoongea kupitia dua, Mungu akachukua maombi yenu na dua zenu akazipeleka kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Zilipokwenda kwa mwenyekiti Suluhu Hassan, nikakutana na imani yake kwangu. Kwa hiyo akaamua. Haikuwa kazi rahisi kwake kuamua, imemchukua muda mrefu. Unajua urais kazi ngumu, unashauriwa na watu wengi, na wengine wanaokushauri wanarao jambo, na wao nao wanakushinikiza, wanataka wa interest zao zitangulie. Maana anasema ukiweka mtu ambaye anapingana na matakwa yao unapata dhambi. Siasa kazi ngumu, sawa sawa na kuogelea. Wakati mwingine unaogelea unatoka salama, wakati mwingine unazama, unatafuta mtumbwi wa kukuokoa. Kwa hiyo nawashukuruni, namshukuru sana mwenyekiti Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini ili niwe msaidizi wake katika chama chetu. Sasa nilipokuwa napokea uteuzi huu na nilipopewa kazi ya kushukuru, liko jambo ambalo nilisema na nataka kulirudia hapa Dar es Salaam. Lengo kubwa la Chama cha Mapinduzi ni kukamata dola, ni kukamata serikali za mitaa, kukamata dola ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ndio lengo kuu la kwanza, na liko katika ibara ya 5 ya katiba ya CCM. Hii ninayo hapa. Sasa wako watu wengine hapa nchini, wengine wako nje, wanasema CCM mmekaa sana. Na mimi wale wa nje nawauliza, tulipodai uhuru tulipatana kukaa muda gani? Uko wapi mkataba tuliosaini nao kama mtakaa miaka 20 alafu mtoke? Nani alisema? CCM sisi ni wabebaji wa maono na mikoba ya TANU na Afro Shirazi. Ni warithi halali wa ukombozi wa nchi hii, ni warithi halali wa mapinduzi ya Zanzibar. Sasa ukituuliza unasema tumekaa siku ngapi, sisi tunakwambia tuna kazi ya kufanya, tutaendelea kuwepo. Ndio. Kama wana matatizo na kuwepo kwetu, wazungumze wa Tanzania, ndio wanaotuweka. Hatuna jeshi, hatujakamata nchi kwa vita. Tuna imani na wananchi, tunaahidi na tunatekeleza. Wako watu sasa, vijana wachache wanasema miaka 60 hamfanyi chochote. Wengine wanawasema hivyo, muwasamehe, maana hawajui wanachosema, hawajui Tanzania ilikuwaje. Mimi ni shahidi mzuri, naijua sana. Miaka 60 iliyopita Tanzania, wakati ule Tanzania bara Tanganyika, ilikuwa na barabara tatu za lami, tatu fupi fupi. Moja ilikuwa inatoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, kwa sababu kulikuwa na wazungu wanalima mkonge Morogoro. Kulikuwa barabara ya wazungu wale kwenda Morogoro kukagua mashamba na Ulaya. Barabara ya kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro ilikusudia kuwapeleka wazungu waliokuwa wanalima mkonge pale Morogoro, ili wawe wanaenda na kurudi bila matatizo. Barabara ya pili ilikuwa inatoka Tanga mpaka Korogwe, na Korogwe kulikuwa na kilimo cha mkonge. Kwa hiyo wazungu walikuwa wanataka barabara ya kutoka Tanga kwenda kuona mashamba yao na kurudi. Barabara ya tatu ilikuwa inatoka Arusha kutoka Moshi kwenda Arusha. Kule kulikuwa na wazungu wanalima kahawa. Kwa hiyo walijengewa barabara. Nchi yote haikuwa na barabara. Elimu ilikuwa ya darasa la kwanza mpaka la nne. Wakati Waingereza wanatoka hapa, kulikuwa na wanafunzi 400,000 wa darasa la kwanza mpaka la nne. Wakati huo ukisoma darasa la nane unakuwa msomi, maana hawakuwepo wasomi kabisa. Wakati tunajitawala kulikuwa na wahandisi wawili, engineers wawili tu. Katika nchi isiyokuwa na barabara ina wahandisi wawili. Kulikuwa na madaktari 12, tena wa kuagizwa kutoka India kuja kutibu rafiki zetu waliokuwa na asili ya Asia pale Upanga. Sisi hatukuwa na kliniki. Wengine tulizaliwa kama ndama, maana unajua ndama hana kliniki. Hiyo ndio ilikuwa Tanzania tuliyoirithi. Dar es Salaam hapakuwa na umeme, kulikuwa na mashine ya kutoa umeme kwa ajili ya Oyster Bay. Kulikuwa na mtambo wa kutoa umeme kwa ajili ya Upanga. Waswahili tulikuwa tunaishi Kariakoo, Magomeni na Ilala, na kule ilikuwa ni vibatari vitupu, maana watu weusi hawakustahili kuwa na umeme. Hiyo ndio ilikuwa Dar es Salaam ya umeme. Miaka 60 iliyopita ndio hali iliyokuwa hivyo. Leo nchi yetu sio ile ile. Hii ni nchi tofauti kabisa. Dar es Salaam ya miaka 60 sio hii, na Tanzania ya miaka 60 sio hii. Juzi nilikuwa Dodoma, nawaambia angepatikana mtu akawaona Wagogo wa mwaka 60 akawalinganisha na Wagogo wa jana, atasema hii ni nchi nyingine ametembelea, sio ile. Tumebadilisha mambo, lakini kama hukuwepo na hutaki kujifunza, tunakusamehe kwa sababu umekosa fursa ya kujua. Hali haikuwa nzuri hata kidogo. Tumekabidhiwa uhuru, tukasema kazi yetu kubwa ni kubadili maisha ya watu wetu. Hiyo ndiyo ajenda yetu ya kupambana na umaskini wa watu wetu, kupambana na maradhi, kupambana na ujinga. Tumejitawala tukiwa watu milioni 8, leo tuko 63 milioni. Ni ushahidi kwamba huduma za afya zimefanya kazi na vifo vya watoto vimepungua. Sasa ukisimama hapo utuambie hamna lolote, tunakwambia wewe ndio sio chochote, maana hujui, na kutojua si jambo baya, maana unahitaji ni ujinga, na ujinga unaweza kuondoka ukijua. Tatizo ni upumbavu tu ndio hauondoki, lakini ujinga unaondolewa kwa elimu. Kwa hiyo tunapowaambia tunataka kutembelea kukamata dola, Manake ni kwamba kazi tuliyoomba, kazi iliyofanya tukadai uhuru wa nchi hii bado inaendelea, na maendeleo hayana mwisho. Tena niwaambie, maendeleo yana tabia ya kuzaa matatizo mapya. Tulipojitawala tulikuwa hatuna chuo kikuu, leo tuna vyuo vikuu 30 mpaka 40. Leo tuna vijana wengi wana graduate katika vyuo vikuu. Kwa hiyo tunaanza kuwa na tatizo la namna ya kutumia vijana waliosoma. Ni tatizo, lakini siwezi kulipa jibu, tutazungumza kwenye ilani inayokuja. Kila wakati lazima tafute jibu kwa matatizo mapya. Wasifikiri hatujui, tunajua sana, lakini jitihada zinazofanywa ni kubwa sana. Sisi si nchi ya viwanda, lakini Rais Samia anafanya kazi ya ajabu kabisa kubwa. Wengine wanasema anasafiri sana, mnataka akae hapa awafanyie nini? Kwenda huko na kukaa hapa vinafanana. Hapa anaongoza kura, anasaidia kuleta rasilimali za kusaidia kujibu matatizo yetu. Kwa hiyo nataka niwaambie, nilisema kwenye mkutano mkuu lazima ukamata dola, na leo narudia, kazi ya chama chetu ni kukamata dola, na tunakamata kwa sababu tuna kazi ya kufanya na dola hii. Tunayo kazi ya kufanya ambayo hatuwezi kuifanya bila kukamata dola, na wenzetu wanaotaka hiyo dola tunawashtaki kwa wananchi kwamba watavuruga nchi yetu, watavuruga amani yetu na wataturudisha nyuma. Sitaki kusema ni nani ninayemsema, lakini wako watu walisema eti Nyerere alisema chama chao ndio bora. Mimi nataka kuambia, mimi nilikuwa na Nyerere tangu mdogo. Nyerere alichosema kile ni chama cha upinzani kweli kweli, maana kinapinga usawa wa binadamu. Sisi tunasema binadamu ni sawa, wenyewe wanasema si sawa. Wao wanasema si sawa, wanataka mashindano. Unawezaje ukashindanisha kijana wa Temeke maskini na Bakhresa? Hakuna mashindano. Unachohitaji ni kumsaidia Bakhresa, alafu usaidie vijana wa Temeke wapate maisha bora zaidi. Lakini kuambia watashindana, watashindwa kabla hawajaanza mashindano. Ni sawa sana kuambia kiwete ashindane kukimbia na mwenye miguu. Kiwete atashangaa. Kama unataka kuwashindanisha, utafute viwete kwa viwete na wenye miguu kwa wenye miguu. Huwezi kushindanisha vitu visivyofanana. Hiyo ndio tofauti yetu na wenzetu, na ndiyo maana tunakataa wasikamate dola, maana watatuharibia. Na bahati nzuri na Mungu naye amekataa, na dola hawataiona, wataendelea kuona Ikulu kwenye runinga. Ndugu wananchi wa Dar es Salaam, baada ya maelezo hayo, nataka niwaambie juu ya mkutano mkuu uliomalizika Dar es Salaam, Dodoma wiki chache.